Wakati vuguvugu la uchaguzi likiendelea huko Ulaya na nchi nyingine mbalimbali duniani, nchi ya Uingereza siku ya Alhamisi ya leo wameamka na uchaguzi wa kuchagua wawakilishi wa kwenda kwenye bunge la wawakilishi la Uingereza, ambao wale sasa watachagua kiongozi wa serikali ambaye anakuwa ni waziri mkuu kutokana na chama ambacho kitakuwa kimepata viti vingi kuliko chama kingine, yani kiwe kimevuka ile asilimia ya kupata siti nyingi ambayo ni asilimia inakuwa zaidi ya 50%. Uchaguzi huu mkuu uliitishwa Mei 22, uliitishwa na waziri mkuu wa sasa hivi Rishi Sunak, ambaye ndo huyu anatetea chama chake kiweze kuongoza tena ili kuona kama ataweza kuendelea. Kwa hiyo umekopo ni uchaguzi ambao kidogo una sura tofauti, kwa sababu kwanza kabisa kumekuwa kuna mtifuano mkubwa sana kwenye midahalo ambapo wametifuana sana Rishi Sunak pamoja na mpinzani wake mkuu Keir Starmer, ambao Keir Starmer yeye anakuwa ni wa chama cha Labour Party, lakini Rishi Sunak yeye anatokea chama ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kimetawala kwa zaidi ya miaka 14, wao ndo wametawala wakitoa mawaziri wakuu. Sasa Rishi Sunak kwanza yeye amekuwa anagombea sasa aweze kurudi na kuweza kuongoza tena, lakini kwa upande wa huyu sasa yeye Keir Starmer, yeye anagombea aweze kutoa utawala na kufuta utawala ambao wamekuwa nao wenyewe chama cha Conservatives cha kina Rishi Sunak, na tayari tunaona kwamba kura za maoni tayari zinaonyesha kwamba chama cha Labour Party kitaweza kurudi madarakani tangu ambako kilitoka madarakani mwaka 2010. Waziri wao mkuu kipindi hicho waliomtoa wao walikuwa ni Gordon Brown, na maana kipindi hicho wao ndio walikuwa wanaongoza sasa madaraka kipindi hicho na wakatoa waziri mkuu, lakini baada ya hapo Conservatives wakaanza kuchukua madaraka mpaka leo hii sasa ambako kura zilionyesha kwamba Keir Starmer alikuwa anatawala au anaongoza. Lakini sasa kwa upande wa Rishi Sunak, yeye unaona pia amekuwepo katika wakati mgumu, kukiwa kuna mambo mengi sana yamekuwa yakitokea. Uingereza imekuwa inakabiliwa na matatizo mengi kama vile matatizo ya nyumba, gharama za nyumba ziko juu sana kwa nchini Uingereza na zimepanda kwa kasi sana na zimeendelea kuwa zikipanda, hizo zikichangia kupandisha gharama za maisha. Lakini ukuaji wa kiuchumi kwa Uingereza kwa miaka zaidi ya 10 umekuwa uko chini sana. Kwa sababu gani? Tatizo kubwa likiwa ni wawekezaji. Imeonekana kwamba wawekezaji wengi hawawekezi katika uchumi wa Uingereza. Kwa hiyo hiyo imepelekea GDP, yani uwezo wa kuzalisha bidhaa za ndani kwa Uingereza uweze kushuka. Kwa hiyo kiuchumi ukuaji wao sio mzuri sana. Lakini kumekuwa kuna matatizo kama vile migration au swala la wahamiaji ambao wanatoka nchi nyingine kama vile Libya, nchi zenye machafuko wanaoingia Uingereza. Hilo nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kila mgombea alijaribu kuonesha yeye atalipambania, lakini ni tatizo kubwa sana. Lakini matatizo kama vile healthcare au huduma za kiafya kama vile bima na huduma nyingine ambazo serikali inakuwa inahudumia. Lakini mbali na hivyo pia kumekuwa kuna tatizo la mfumuko wa bei. Kwa hiyo matatizo Uingereza yamekuwa ni mengi, na haya ndiyo yamemweka Rishi Sunak kikangoni. Sasa tunaangalia bunge la Uingereza lina siti zaidi ya 650. Hizo ndo siti zinakuwa zipo bunge la Uingereza. Kwa hiyo ili kupata hapo uongozi inabidi kuvuka zaidi ya 50% ya siti zote, ambayo inatakiwa takriban pawepo pana siti 300 kama na 30 hivi, uvuke hapo 326 kuendelea hapo, unakuwa chama chako kikivuka au ukiweza kupata zaidi ya siti hizo, ina maana unaweza ukatengeneza serikali, yani ukatoa waziri mkuu wewe kwenye chama chenu. Kwa hiyo hivi ndo inaenda kwa mfumo huo, na kama nilivyosema tayari kuna Keir Starmer, yeye anakuwa wa chama cha Labour Party, lakini kuna huyu Rishi Sunak yeye anasimama kwa upande wa Conservatives, japokuwa kunakuwa kuna vyama vingine, lakini hivi ndio vyama vikubwa viwili ambavyo vimekuwa vikipokezana madaraka, na nitakuelezea kidogo tu namna ambavyo wamepokezana kwa miaka zaidi ya 26 iliyopita, ambapo tutaanzia kwa waziri mkuu maarufu sana wa Uingereza ambaye kwa muda mrefu wa waziri mkuu huyu kwa kipindi chake alichokana alikaa kwa muda mrefu, nadhani hamna waziri mkuu alokaa zaidi yake, ambaye ni Tony Blair. Alikaa miaka 10 kuanzia mwaka 1997 akaja kutoka mwaka 2007. Baada ya huyo alikuwa ni wa Labour Party. Baada yake akaja Gordon Brown akampokea kuanzia mwaka 2007 mpaka mwaka 2010. Gordon Brown yeye alikaa miaka 3 tu. Baada ya hapo akaja David Cameron, yani wa Conservatives, akakaa 2010 mpaka 2016, miaka 6. Baada ya hapo akaja Theresa May akakaa 2016 mpaka 2019, yeye pia ni wa Conservatives. Akaja Boris Johnson 2019 mpaka 2022, yeye pia ni wa Conservatives. Akaja huyu mwingine akavunja rekodi, alikaa muda mchache sana, ambaye alikuwa ni Liz Truss, yeye alikaa kuanzia Septemba mpaka Oktoba mwaka 2022, biashara ikawa imeishia hapo. Baada ya hapo sasa akaja Rishi Sunak, huyo akawa akapokea sasa.
Kutokea mwezi Oktoba 2022 mpaka sasa hivi, yeye pia ni wa Conservatives. Kwa hiyo hawa wote tangia 2010 wamekuwa wanapokezana miaka 14 hii ni Conservative, lakini kwa mara ya kwanza sasa tunaona kwamba kura za maoni zilionyesha kwamba uchaguzi huu sasa Labour Party wanaweza wakarudi tena madarakani na kutoa waziri mkuu wao ambaye ni Keir Starmer, ambao kama nilivyosema kulikuwa kuna mtifuano mkubwa sana kwenye midahalo ambayo ilikuwa imefanyika, na kama nilivyosema matatizo nchini Uingereza yamekuwa ni mengi sana. Lakini sasa tunaangalia kwenye uchaguzi huu na kuweza kuona kwamba je, katika uchaguzi huu ambao unafanyika, je, kura za maoni zilivyosema ndivyo ambavyo itakuwa? Je, Labour Party, yani Labour Party wataweza kuweza kurudi madarakani kwa miaka yote hii ambayo wamekuwa hawana nafasi ya kuongoza serikali? Ni swala la kukaa na kusubiria tukaona, lakini kura za maoni zimeonyesha wao watavuka ile 330 na ngapi inayotakiwa, lakini wenyewe kina Rishi Sunak kwa Conservatives zimeonyesha watapata kwenye kura zaidi ya 100 kama na 20. Hizo ndo polls zimeonyesha, lakini inabidi tujue kwamba vyama sio viwili tu, lakini hawa ndio vyama vinavyoongoza. Kuna vyama vingine Scotland na vyama vingine vingi zaidi ya 13, ila vinakuwa hivi vyama jumla vyama 13, lakini vyenye nguvu ni hivi viwili. Lakini pia kutakuwa kuna wagombea wale private candidates ambao wapo pia zaidi ya wagombea 17 pia wanagombania nafasi hizi. Tunaangalia kwenye bunge la mwisho walikuwepo pia walipata nafasi wagombea 17, lakini vyama ili bunge ambalo linamaliza muda wake, lakini vyama vya kawaida vilikuwa ni 13. Kwa hiyo huu ndio uchaguzi wa Uingereza, taifa ambalo ni kubwa kusema kweli. Watu wote wanafahamu liliwahi kuitawala dunia Great Britain, lakini ni taifa ambalo limetawala mataifa mengine, lakini ni taifa ambalo unaweza tukasema lina hata population yake lina raia zaidi ya milioni 67, likiwa mbali na au raia milioni 67, lakini lina uchumi ambao pia ni mkubwa, likiwa lina zaidi ya ukosefu wa ajira asilimia 4.4 na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni swala la kukaa na kusubiria tuone sasa mtifuano huu, uchaguzi huu ambao baada ya kuwa umekamilika, bila shaka kura moja kwa moja zitaanza kuhesabiwa, na zikishaanza kuhesabiwa ina maana matokeo yataanza kutangazwa na tume ya uchaguzi ya nchini Uingereza. Wataanza kutangaza sasa matokeo hayo yamepataje, mpaka pale ambapo baada ya hapo sasa chama kitakachokuwa kimeongoza kwa siti nyingi kitaweza kutoa kuchagua sasa waziri mkuu ambaye ndio atakuwa kiongozi wa serikali. Na kwa mujibu wa Uingereza, kiongozi wa serikali, waziri mkuu ndio anakuwa anasimamia serikali na utawala wote, ambapo mfalme yeye kwa sasa hivi wana mfalme yeye anakuwa ni alama ya nchi, lakini pia ni tunasema ni amiri jeshi mkuu, ila yule anakuwa ni alama ya nchi la kiongozi, masuala ya kisiasa na kila kitu kinakuwa chini ya bunge na kiongozi wake ambaye ni waziri mkuu.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.